Yetu tunaona tuna vifaa vya utamaduni wa Ukerewe kwa michoro Wakerewe. Kwa mfano tukianza na huku, vifaa vya muziki na burudani. Kwa mfano kifaa hiki kwa mchoro hiki kwa Kiswahili kinaitwa zeze, lakini kwa Kikerewe inaitwa endonga. Kwa mfano hapa, hii ni ngoma inaitwa engoma. Hii ni marimba inaitwa enanga. Tukija kwa mfano majembe yalikuwa yakitumika zamani, majembe ya sasa yanaendelea kuvalisha mpini, ya zamani yalikuwa ni ya namna hii. Jembe kwa lugha ya Kikerewe inaitwa emfuka. Alafu kuna makokoro inaitwa egoro. Kija hapa, zamani walikuwa wanatumia vyungu hata kupika ugali. Chungu cha ugali kinaitwa engoyero, lakini chungu cha mboga ni hiki kinaitwa orubiga.
Cha maji.
Cha maji sio chungu, ni mtungi, inaitwa ensuha. Hii hapa
Juu pale, juu pale.
iko wapi? Hiki ni kifaa kilikuwa kinatengenezwa kwa miti au magogo, kinakuwa kama kibeseni cha kuweka maji ya kunawa kabla na baada ya kupata chakula, kinaitwa isabuzio.
Olusabuzi.
Isabuzio. Na kifaa hiki ekitara, hii ni ghala ya kuhifadhia mazao ya chakula. Alafu tuna mchoro wa huyu mama anaitwa Ninenzu. Ninenzu ni mama wa nyumba. Kwa mfano nikija kwako, mke wako ataitwa Ninenzu. Ndio. Upande wa kulia ni ufafanuzi wake kwa lugha ya Kiswahili. Basi karibuni, mnaweza mkasoma taratibu mkawa mnaangalia. Na furu wako wa aina nyingi sana. Ukiona huyu ni
Awali watoto
ili watu wakiwa wanakuja kutembea wanapata ile historia. Sasa ile ngoma ambayo mpaka sasa inapatikana kule kwa chifu.